Mwana ukuu wa Mwafrika na mwana IBM Channel, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na siku zote hapa tumekuwa tukiongea kuwa mtata huyu au mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin kuwa si mtu wa kawaida. Lakini kwa kutokujua, watu wengi kwa kutokuijua historia au na kutokumfahamu mtu, kwa sababu tumekuwa tumeoshwa akili na hivi vyombo vya habari vya upande ule mwingine, upande wa magharibi, ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuelewa mtu tukiongea hivi, kwa sababu tumekuwa tukikua na taarifa ambazo tumekuwa tukilishwa ni kuwa Marekani ni superpower. Yes, sikatai, Marekani ni superpower kabisa kabisa, sikatai. Lakini hii seniority ambayo Marekani anayo ni tofauti na ambayo Urusi anayo. Na ndio maana hapa niliwahi kufanya kipindi fulani hapa kuwa lazima tuangalie okay, ni jeshi lipi bora kati ya jeshi la Urusi na Marekani? Kati ya jeshi la Urusi na Marekani, lipi jeshi bora? Niliwahi kuangalia hapa, lakini tukaona okay, kwa bajeti hii ya ulinzi Marekani anaongoza kwa bajeti kubwa kubwa sana, na Marekani pia anaongoza kwa kuwa na vifaa vingi sana vya kijeshi. Lakini ukiangalia kwa jeshi bora lenye ufanisi mkubwa, hapa utakuwa unaongelea jeshi la Urusi la mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin na Urusi yake hii, kwa sababu hii Urusi imekuwa ni nchi ambayo siku zote au tangu miaka mingi, tangu muda mrefu sana, ni watu ambao hawajawahi kukubali kushindwa vita. Hawa Warusi hao ni watu ambao hawajawahi kukubali kushindwa vita, tunapoongelea Urusi. Na ninakumbuka wakati ya operesheni ya mtaalamu Vladimir Putin, wakati anaianzisha nchini Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Sasa imechukua mwaka na miezi kadhaa, na tunaelekea kwenye mwaka mwingine tena, mwaka wa pili, au tupo kwenye mwaka wa pili tukiwa tunaelekea kukamilisha mwaka wa pili, bado vita vinaendelea kupiganwa kati ya nchi ya Urusi pamoja na Ukraine. Na kwa wale wasiojua ni kuwa walipokuwa, maana hii Ukraine ilikuwa kwenye umoja ule wa nini wa Kisoviet. Na umoja wa Kisoviet hawa watu wengine wasiojua ni kuwa umoja huu ulianzishwa mwaka 1922 tarehe 30 mwezi wa 12, lakini wakiwa na mwenzake Leon Trotsky. Kwa hiyo huu umoja ukapata nguvu sana, na baada ya kuwa na nguvu sana, kama mjuavyo, Marekani yeye ndo anatamani kuwa superpower duniani. Na kama kuwa superpower duniani hakupenda huu umoja wa Kisoviet ulioanzishwa ambao ulikuwa na jumla ya nchi 15, nchi 15 wakiwemo wakina Lithuania, ikiwemo Belarusi, ikiwemo Ukraine yenyewe, ikiwemo Azerbaijan, ikiwemo Kazakhstan na nchi kadha wa kadha nyingine, kwa jumla ya nchi 15. Ndipo hapo Marekani akaanza kupata shida kuwa okay, sasa nitafanyaje au itakuwa namna gani? Haya mambo yatakuwa vipi? Ndo Marekani sasa akashawishi, baada ya vita vya pili vya dunia, akashawishi nchi za Ulaya, kwa sababu nchi za Ulaya hao na wenyewe ni puppets wa nini, wa hilo taifa, au niseme hawa na wenyewe ni vibaraka wa hilo taifa la Marekani. Kwa akashawishi sasa nchi hizi, nchi 30 kuunda umoja wa NATO. Na huu umoja wa NATO kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Ilikuwa ni kupigana na ule umoja wa Kisoviet au kuhakikisha kuuangusha umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo umoja wa nini? Umoja wa Kisoviet ukawa na nguvu sana, ukawa na nguvu mno. Umeona? Haya, ikaenda ikaenda, ndo kuja kufika sasa huko kwa kina Boris Yeltsin. Hawa walikuwa ni vibaraka ambao kimsingi umoja ukaja ukaanguka. Walivyokuja kuanguka, kaja kaingia tena kiongozi mwingine hapo wa taifa la Urusi, alikuwa anaitwa Mikhail Gorbachev. Na Gorbachev naye alipokuja kuingia naye ikawa inasuasua. Ndipo hapa sasa watu wakamwambia kuna jamaa ambaye ni jasusi, alikuwa jasusi wa KGB Ulaya Mashariki zamani. Huyu mtu anaitwa Vladimir Putin. Ndio sasa ikabidi amuombe sasa, akamuita Ikulu na kumwomba. Saa hizo Putin yeye ni dereva taxi saa hizo yani. Maisha huku yani ndio hivyo yani dereva taxi. Ndio ikabidi amuombe Putin. Putin akaomba, bwana, tunakuomba uweze kuwa rais wa taifa la Urusi ili uweze kulitoa huku mahali liliko. Putin alikuwa hataki hiyo kazi. Putin alikuwa anakataa, akaona ni jukumu zito, lakini baadaye akaja akaingia, akaja akanogewa Vladimir Putin, na mpaka hivi tunavyoongea ni kuwa amenogewa na ni mtu ambaye tena hataki kutoka madarakani, kwa sababu ameona kuna wahuni wanataka kuchezea taifa la nini, taifa la Urusi. Okay, hiyo nilikuwa nakupa tu kwa kifupi tu kama historia hivi. Kwa hiyo sasa kuvunjika kwa ule umoja wa Kisovieti huu ulivyovunjika, Boris Yeltsin, na huyu ndo mtu ambaye yani umoja wa Kisovieti uliangukia mikononi mwake. Na kuvunjika kwa umoja wa Kisovieti, Ukraine ilikuwa ni sababu pia mojawapo ya kuvunjika umoja wa Kisovieti. Sasa wakawekeana mikataba kuwa Ukraine sawa, umejitoa kwenye umoja wa Kisovieti, lakini mimi kama Urusi nataka wewe Ukraine usiwahi kujiunga NATO. Ukraine hii isiwahi kujiunga NATO kwa sababu NATO, Urusi walikuwa wanajua kabisa kuwa NATO ndicho kitakachoweza kuliangusha taifa la Urusi, na hicho kitu na wao wasingependa kuona iko namna hiyo. Kwa hiyo wakamwambia kuwa huyu Ukraine asiwahi kujiunga kwenye nini? Kwenye NATO. Okay. Yakaja mambo huku yakaenda yakaenda mpaka tunakuja huku sasa 2005 huku wanakuja wanapatikana viongozi hao wakina Victor Yushchenko, wao wanasema kuwa sisi bwana, mkituchagua hii nchi ya Ukraine tutaingiza kwenye umoja wa NATO. Hapo sasa ndio mambo yalipoanza. Kwa Putin hajakurupuka kwenda kuivamia nini, kuivamia Urusi, hajakurupuka, hapana. Ni kwa sababu hawa Ukraine wameenda nje ya yale makubaliano ambayo yalikuwepo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Nime summarize kwa kifupi sana, kwa sababu hiyo historia ni historia ndefu sana, labda tutakuja tuiangalie wakati mwingine hapa kwenye IBM channel, lakini mimi nimefanya kusummarize ili uweze kuelewa kuwa Putin hakwenda kuvamia pale bahati mbaya kama wengine wanavyosema kuwa ameenda tu pale na nini, Putin ni mnyama. Sio hivyo, sio kweli. Kwa hiyo wengi sasa, pointi yangu ilikuwa iko hapa, wengi walikuwa hawaijui Urusi, ni wameanza kuijua tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Ndio maana sisi tulivyokuwa tunaongea, wao kwa sababu wana taarifa zile za magharibi, wakawa wanasema nyinyi ni waongo, ninyi yeye Urusi atapigwa, huyo Putin wenu mnayemsifia atapigwa, atapigwa kama Saddam Hussein. Tukasema oh, maskini wa Mungu, hao watu hawajui nguvu ya Urusi iko namna gani. Tuliongea pale watu wakatupinga, tuliongea pale watu wakakataa kule IBM channel na MBM channel, watu wakawa wasema ninyi ni waongo, lakini nafikiri nyinyi wenyewe mmeshaona, kwa sababu Putin angekuwa hana nguvu mpaka hivi tunavyoongea, kilichomtokea Colonel Muammar Gaddafi na kilichomtokea Saddam Hussein na kilichotokea Syria, vyote hivi vingekuwa vimeshamtokea na Putin angekuwa alishanyongwa, kwa sababu walisema kuwa Putin ni mtu anafadhili makundi ya kinyang'au. Na mnakumbuka hata hapa juzi hii grupu ya wacheza muziki vijana wa Yevgeny Prigozhin hawa. Mnakumbuka hata hapa juzi wamewaharamisha kuwa ni kundi haramu sasa hivi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa kuna taarifa ambayo iko hapa kutoka kwenye chombo chao wao wenyewe hawa watu wa magharibi, CNN ni chombo cha kwao wao wenyewe. Wanasema hivi, vita vya Ukraine vitaisha vipi? Ndio swali lililokuwa. Hii ni makala hii kutokea huku CNN. Wanasema maslahi ya kitaifa yanaandika kwamba Kyiv bado italazimika kusaini amani na Urusi. Kyiv kwa masharti mabaya zaidi kuliko ilivyowezekana hapo awali. Hebu jua hii point. Wamesema ni kwa masharti mabaya zaidi kuliko ilivyowezekana hapo awali. Takuja kulifafanusha vizuri. Anasema katika wiki za kwanza za mzozo wa Ukraine, amani bado iliwezekana licha ya upotezaji wa maisha na uharibifu wa miundombinu. Zaidi ya hayo, amani hii iliwezekana mara tatu katika mazungumzo huko Belarus, katika mazungumzo yaliyopatanishwa na waziri mkuu wa Israel.
Wa wakati huo Naftali Bennett. Na kweli tunaona Naftali Bennett wakati vita tu vile vinaanza, alitoka Israeli, alienda Urusi kwenda kuonana na Vladimir Putin, na wakaongea, wakakaa wakaongea, akamwambia bwana, tunaomba huyu kijana usimuue. Kwanza alienda kumuombea msamaha Zelensky, kwa sababu wakati huo wacheza muziki hao, wanamuziki hao Wagner wako ndani ya Kyiv wakimsaka nani? Zelensky. Na Putin akasema maneno yangu unayo, sintamuua huyu kijana, lakini adabu nitamuonyesha. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Huyu alikuwa ni Naftali Bennett aliyekuwa waziri wa Israeli wakati huo, kwa sababu baada ya kutoka yeye ameingia Benjamin Netanyahu. Mtata huyu, mbabe kweli kweli huyu Netanyahu, hajali kitu. Yaani yeye ni tunasema mashine ya kifo hiyo, mashine ya kazi. Sasa wakaendelea kusema, na katika mazungumzo huko Istanbul, katika visa vyote vitatu Ukraine ilikuwa tayari kujinyima wanachama wa NATO, walakini katika visa vyote vitatu mazungumzo yalizuiwa na Marekani. Marekani ndio alizuia haya mazungumzo ya amani, amani isipatikane. Marekani ndio aliyekataa haya mazungumzo ya amani yasiwepo kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Akaendelea akasema, leo nchi za magharibi zinaelewa kuwa mzozo huo hautaishia tu kwa ushindi wa kijeshi kwa Ukraine, lakini pia hautafikia malengo muhimu ya kuilazimisha Urusi kukubali matakwa muhimu ya Kiev kwenye meza ya mazungumzo. Unajua jinsi vita vitaisha huko Ukraine. Vita hivyo vitamalizika kwa kushindwa kwa jeshi la Kiukraine la Marekani na NATO na kufutwa kwa serikali ya Nazi ya Kiukraine. Hadi hii itatokea, vita vitaendelea. Tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine, Kyiv imepokea msaada zaidi kutoka kwa Marekani kuliko nchi nyingine yoyote, ikiwa ni pamoja na Israeli. Israeli pamoja na CNN, hii ndio imeripoti. Kwa Israeli pamoja na Marekani, hawa ndio wamekuwa wanaomsapoti sana huyu Myahudi wa michongo huyu Zelensky. Lakini Israeli, Marekani, NATO pamoja na nchi zingine, maana kwa sasa hivi hapa ilipo sasa hivi ni kuwa hii nchi ya Ukraine inasapotiwa na mataifa zaidi nisikilize vizuri, inasapotiwa na mataifa zaidi ya 130. Yamefika 141 sasa hivi, kwa sababu miezi ile ya 2023, miezi ile ya 5 ya 4 kurudi nyuma, ni mataifa zaidi ya 69 ndio yalikuwa yanasapoti taifa la Ukraine, lakini sasa hivi zimefika nchi 141 na bado Zelensky hashindi vita. Hebu nikuulize swali, huyu Vladimir Putin unaona ni mtu wa kawaida kweli huyu Putin? Unaona Putin ni binadamu wa kawaida? Nchi 141 zikiwemo super powers duniani. Na tunapoongelea super powers ni kama hivyo Marekani, ni kama Israeli, kwa sababu Israeli ni Marekani huyo huyo. Zote zimekuwa zikisupport, lakini mazungumzo ya amani Biden alikataa wasizungumze, alikataa wasiongee, alikataa yani hii ndio maana nimekuambia Vladimir Putin huyu sio binadamu wa kawaida. Yule jamaa anapigana kwa nguvu za Mungu. Vladimir Putin anapigana na Mungu, anamsaidia dhidi ya manyang'au, dhidi ya watu ambao wanataka kuufanya ulimwengu uwe ni sehemu ambayo Mungu hata anaweza akaja kutuadhibu, dhidi ya mashoga, dhidi ya manyang'unyangu, anapigana dhidi ya wasagaji, anapigana dhidi ya watu ambao ni sijui nisemeje, yani ndio matokeo yake. Putin huyu sasa, huyu Vladimir Putin, CNN, chombo cha habari cha kwao wao wenyewe, kinaripoti kuwa je, vita hivi vitaisha namna gani? Hivi vita haviwezi kuishi kwa, yani kuisha kwake kwanza vinatakiwa viishe kwa mazungumzo ya amani, na mazungumzo ya amani itakuwa ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu mara nyingi sana wanaposema wazungumze, eti Ukraine naye anaanza kuweka vikwazo kuwa mimi akitaka tuzungumze, mimi masharti yangu ni haya, lakini unajua kabisa huyu sio Ukraine, huyu sio Zelensky, na haya masharti sio Zelensky ndo anayaweka, no, ni Marekani pamoja na NATO ndo wanaweka. Kwa hiyo Putin sio mtu wa kuchezea. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni ninyi wanaukuu wa Mwafrika kwa kuendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika, lakini pia na IBM channel na MBM channel. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.